Nasaha 24 TV.
الحمد لله الذي تفرد بالعزة والعظمة والجلال، ونثني عليه بما هو أهله بلسان الحال والمقال، ونشكره على جزيل النوال، جلت نعمه في النفس والأهل والولد والمال، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وهو كبير المتعال، سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، شريف المهتدي وكريم الخصال. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن بعدهم ما صلى عليه قوم فردا وفوجا. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: حجبت النار بالشهوات وحجبت الجنة بالمكاره. متفق عليه. Ama baada ya himdi na kumshukuru Muumba wa mbingu na ardhi, Allah Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na kukitakia ziada za rehema na amani kipenzi cha umma Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nachukua fursa hii kukuhusieni sambamba na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, dunia ni chumba cha mtihani kwa waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na anayetakiwa kuingia katika mtihani huo ni mimi na wewe. Na malengo ya mtihani ni mawili na matokeo yake pia ni mawili, ni kufaulu na kufeli. Na mtihani huu sio mtihani wa darasa la saba, wala sio mtihani wa kidato cha pili, wala kidato cha nne, wala kidato cha sita. Eti ukifeli kwamba utarudia, utarisiti. Ukifeli mtihani huu, Allah hana dhulma wala hana khiana. Ana tuzo za aina mbili ambazo ametuandalia. Itastaajabisha sana kuona kwamba unatambua kwamba wewe unatakiwa kutahiniwa na unafahamu kwamba njia za mtihani huo, kanuni za mtihani huo ni ngumu sana, alafu haufanyi maandalizi ya aina yoyote, wewe utakuwa umejichagulia kufeli. Ndugu zangu katika imani, kwa kuyasema hayo nimeona ipo haja leo tugusie historia kidogo kwa uchache, kwa ufupi kabisa, ya wale wenzetu waliotutangulia Nikisema kwamba mada yetu ya leo tuipe jina kukandamiza nafsi kwa ajili ya kuitafuta tuzo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo ni pepo, nitakuwa nimeitendea haki mada yetu ya leo, lakini itatawaliwa sana na historia. Aya niliyotangulia kuisoma, huu ni ufanisi wa Qur'ani. Ukiitazama na ukisikiliza utaona kana kwamba ndiyo inashuka sasa hivi katika mimbari ya Bara bin Azib, lakini kumbe walishushiwa mitume waliotangulia, na ilikuwa ni nukuu pia anapewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, am hasibtum an tadkhula aljanna, hivi mnadhania nyinyi Waislamu wa zama hizi mnadhania kuingia peponi? Walamma ya'tikum mathalu alladhina khalau min qablikum, na ilhali ya kuwa haujakukuteni nyinyi mfano tu, sio wakute yaliyowakuta, mfano wa wale waliotangulia, nyinyi bado haujawafika. Walikutwa na kitu gani hichi ambacho masahaba hawajakutwa nacho? Allah anamwambia masatuhumul ba'sa'u, hawa waliotangulia walikumbwa na ufakiri wa hali ya juu, wadharau, na maradhi ya hali ya juu, wazulzilu, na walitingishwa mitingishiko mikubwa, mitingishiko ambayo nyinyi bado hamjaifikia. Hata yaqula rasulu walladhina amanu ma'ahu mata nasrullah, mpaka akasema mtume aliyekuwa nao katika zama hizo, lini tutapata nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala? Naomba uhamishe fikra zako, tuwe pamoja katika historia hii fupi. Baada ya hapo, nataka tujitathmini sisi Waislamu wa zama hizi na wale waliotangulia, na hichi ninachotaka kukizungumza, alafu tutajiona, je, sisi tunastahili kupewa tuzo ya pepo? Na kama hatustahili, tunatakiwa kufanya nini walau tuwe ni miongoni tutakaowakurubia wale? Mwenyezi Mungu anawaambia, ala inna nasra Allahi qarib, ehe, jueni mzinduke, nusra ya Allah ipo karibu sana, lakini mnatakiwa kuwa na subra. Baadhi mufassirina wanasema aya hii imeshuka katika vita vya Khandaq. Wama tadruna ayuha almuslimun ayuha almu'minun ma hiya ghazwatul Khandaq, hivi mwavifahamu enyi ndugu zangu Waislamu ni vipi vita vya Khandaq? Qala Ibn Hisham, Ibn Hisham anasema katika sira yake, kharaja 20 rajulan min zu'amai al-yahudi wa saadati bani Nadiri ila Quraish bi Makkah yuharridunahum ala ghazwi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa yuwallunahum alayhi. Mayahudi ambao Yetu na kulitendea haki tamko letu. Baada ya mwaliko na ushawishi mkubwa uliofanywa na Mayahudi pamoja na mabwana wa Kibani Nadhir, vikapatikana katika majeshi kabila la Makuraishi na Kinana na marafiki zao. Waqaiduhum Abu Sufyan, hawa wakawa kiongozi wao ni Abu Sufyan. Fi 4000, walikuwa ni watu wapatao 4,000. Wawafahum Bani Nadhir bimarri Dhaharan, hawa makabila hao watu milioni 4 wakakutana na koo nyingine la Banu Sulaimi bimarri Dhaharan. Wa kharajat min ash-sharqi qabailu Ghatfana, upande wa mashariki yakatoka makabila mengine, likatoka Banu Fazara, wa qa'iduhum Uyayna bin Hisni wa Banu Murrata yaquduhum Al-Harith bin Auf, wa Banu Ashja'i yaquduhum Uyayna bin Ruhaila, Mis'ar bin Ruhaila. Kama kharajat Banu Asad, kama kharajat Banu Asad wa ghayruha, kama wakatoka kama walivyotoka Banu Asad na makabila mengine. Sasa hawa hivi vikosi hivi vimeungana vinaelekea katika mji wa Madina. Nisikilize vizuri na uilenge shabaha yangu ni nini katika khutba hii. Watajahat hadhihi al-ahzab wa taharrakat nahwa al-Madina, vikaondoka hivi vikosi vikaelekea upande wa Madina, ala mi'adin kanat taaqadat alayhi, kwa viaga ambavyo walipeana hawa Mayahudi na Makuraishi. Wa ba'da mudatin ijtama wa ba'da mudatin tajammaa hawla al-Madina jayshun aramramun kana yablughu adaduhu 10,000 muqatilin. Baada ya muda mdogo tu vikakusanyika hivi vikosi, wakawa wanajeshi lisopungua watu 10,000, milioni 10,000. Na hapa ndipo Allah anawakumbusha Waislamu katika sura Ahzab aliposema, ya ayyuhalladhina amanu udhkuru ni'matallahi alaykum, enyi ambao wameamini ikumbukeni neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Idh ja'atukum junudun, wakati alipokujieni nyinyi majeshi, fa arsalna alaihim rihan wa junudan lam tarauha, kisha tukawapelekea upepo na majeshi ambayo nyinyi hamkuyaona kwa upeo wa macho yenu. Wa kana Allahu bima ta'maluna basira, na akadumu kuwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale myafanyayo nyinyi ni mjuzi zaidi. Idh ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum, kumbukeni wakati vilipokujieni vikosi juu yenu na chini yenu, vikosi vya Makuraishi viko mbele, Banu Quraidha wako nyuma, ambao walihini ahadi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa idh zaghat al-absar wa balaghat al-qulub al-hanajira wa tadhunnuna billahi dhununa, wakati macho yenu baada ya kuviona vikosi yalipokodoka na nyoyo zenu zikafika katika makoo, kisha mkamdhania Mwenyezi Mungu dhana tofauti mbalimbali. Na hapa Allah anathibitisha mwenyewe kwa kusema hunalika butuliya almu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida. Anasema Allah, hunalika butuliya almu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida, huko wewe ndiko walikotainiwa Waislamu, wakatingishwa Waislamu, vikosi vya watu 10,000, Waislamu wa Madina wako 3,000. Nini kinaenda kutokea? Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuona hali ile, akawachukua masahaba wakaenda katika majlisi ya shura. Wa baada munakashatin jarat baina alqada wa ahli shura, baada ya munakasha mrefu Aslama minha, kila kabila likawa linamwadhibu aliyesilimu katika wao, bidharbi walhabsi waljui walatashi, wakawa wanawapiga, wanawafunga, wanawanyima chakula, wanawanyima na maji. Hata sara alwahidu minhum la yastati'u aljulusa wala yadri ma yaqulu min shiddati aladhab, akawa mmoja wao hawezi kukaa kutokana na njaa na adhabu kali iliyompata, hawezi kukaa kwa ajili ya kiu, hawezi kukaa kwa ajili ya matatizo waliyomsababishia. Wa mimman udhibu Bilal bin Rabah, na aliyeadhibiwa miongoni mwa walioadhibiwa ni Bilal bin Rabah. Kana sayyiduhu Umayyatu, alikuwa bwana wake Umayya, yaj'alu fi unuqihi habla, anamfunga kamba shingoni mwake, thumma yadfa'uhu ila sibyani yal'abuna bihi wa huwa yaqulu ahad ahad. Alikuwa akifanya hivyo, anamfunga kamba, anawaita watoto, chukueni huyu bwana, mburuzeni, mtembezeni mtaani. Hakuona kama inatosha. Wa kana yakhruju bihi fi ramli shadidi alharara, alikuwa anatoka naye fi ramli shadidi alharara, katika changarawe yenye joto kali. Lau udiat qit'atu lahmin lanadijat, lau changarawe hilo ungekata nyama ukaweka ingeiva, hamna haja ya kupika wala kuchoma. Akaona haitoshi, thumma ya'muru bisakhra, kisha anaamrisha jiwe, fatudau ala sadrihi, thumma yaqulu lahu la tazal hakadha hatta tamuta au takfura bi Muhammadin. Anaekelewa jiwe kifuani mwake, anamwambia hautaacha kukutana na hali hii, aima ufe au mkufuru kwa mkufuru Muhammad. Ma zala kadhalika hatta ishtarahu Abu Bakar wa khalasahu, hakuacha kuwa hivyo mpaka akamnunua Abu Bakar akamtakasha. Walikuwa akina Ammar na kuna Khubayb bin al-Arati, walikuwa wanafungwa juu ya moto, anafungwa ananing'inizwa moto chini, yeye yuko juu, lakini halikumpelekea hilo kuachana na dini yake. Kama haitoshi hiyo, bwana mmoja anaitwa Khubaybu bin Adi anasema maneno haya. Huyu bwana alishuhudia vita vya Badri, akafanikiwa kuoa bwana wawili. Siku ya vita alipokuwa vikosi vinajiandaa operation ya kwenda kuvamia Madina, walikamatwa hawa mabwana. Khubaybu wakamchukua wakaenda kumuuza kwa mama ambaye alimuulia mumewe. Ilikuwa ni mwezi mtukufu. Pamoja na kuwa Makuraishi walikuwa hawajamkubali Allah, lakini walikuwa wakiliheshimu miezi mitukufu, hawapigani wala hawauani ndani ya miezi hiyo. Wakamfunga Khubayb, wakasubiria mwezi uishe. Mwezi ulipoisha wakasema huyu tukamsulubu. Wakatoka naye kutoka Haram wakaenda naye sehemu inayoitwa Tan'im. Kabla ya kumsulubu akasema, nipeni muda niswali rakaa mbili. Wakamwambia swali rakaa mbili, tunakusubiria adhabu yako iko pale pale. Khubayb akasali. Alipomaliza kusali, Safwani anasema huyu sio wa kumuua hivi hivi, huyu atakatwa kiungo kimoja baada ya kingine. Huyu bwana akaimba shairi zake akasema, laqad jamaa al-ahzabu hawli wa alaku qabailahum wastajma'u kulla majma'in wa kulluhum mubdi al-adawati jahidun alayya li'anni fi wathaqi bimadya'i wa qad jama'u abna'ahum wa nisa'ahum wa qurribtu min dir'in tawilin mumanna'i ila Allah ashku ghurbati thumma qurbati wa ma arsada al-ahzabu li 'inda madyai fadal arshi sabbarni ala ma yuradu bi fadal arshi sabbarni ala ma yuradu bi wa qad bada'u lahmi wa qad yasa matma'i fadhaka fi dhati al-ilahi wa in yasha yubarik fi awsali shilwin mumazza'i وقد خيرت وقد خيروني الكفر والموت دونه وقد هملت عيناي من غير مجزعي وما بي حذار الموت إني لميت ولكن حذاري جحم نار ملفعي ولست أبالي حين أقتل مسلما على أي جنب كان في الله مصرعي. Hizi beti alizimba alipofungua Sayyidina Umar Wa kupotea, lakini Allah atanipa subira. Kwa Mwenyezi Mungu namuomba peke yake. Kupotea kwangu kwenda mbali na familia yangu na mateso ninayoyapata mimi, hali ya kuwa wamezichana chana na mazangu, na tamaa yangu ya kuendelea kuishi imekatika. Tafsiri beti ni nyingi, muda hautoshi, lakini tutosheke na beti ya mwisho. Anasema walastu ubali hina uqtal muslima, sijali mimi nikifa hali ya kuwa ni Muislamu, ala ayi jambi kana fillahi masrai, ni upande gani mimi nitakaoangukia. Hao ndio wanaambiwa am hasibtum an tadkhulu aljanna. Mimi na wewe tutaambiwaje? Tuna amali za kutupeleka peponi? Isitoshe sio hivyo, katika vita wa Dhatu Riqai, sababu ya kuitwa vita Dhatu Riqai, anasema Abu Burda, anasema kharajna maa Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi ghazwatin, tulitoka pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda vitani. Wa kunna sitatu nafarin bainana ba'irun na'taqibuhu, tulikuwa watu sita, ngamia mmoja tunapokezana. Fanaqabat aqdamuna wa naqabat qadami wa saqatat adfari, miguu yetu ikawa laini, ikavimba, ikatengeneza malengelenge, malengelenge yakapasuka, vikawa ni vidonda vinatoa damu. Haikutosha kutoka damu, wanatembea mpaka kucha zinatoka, wakiwa wanatembea umbali wanaotembea kwenda kupambania Uislamu, wanakandamiza nafsi kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hawakusema tunarudi nyuma tukajiuguze, safari mbele kwa mbele, wanaitafuta tuzo ya pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nafasi tunazo, tusome historia za masahaba. Tukisoma historia za masahaba zitatusogeza karibu kufanya haya, kwa sababu dunia tunapita. Baada ya hapa tunapoenda tutaenda kukaa milele, na ndio utaona faida ya ule mtihani. Ulipata tuzo ya pepo, ulipata tuzo ya moto. Kama unasali, sali sana faradhi, suna, qiyamu laili, kwa sababu walifanya wao hayo sana. Alikuwa akisali mtu ukuta unadondoka, hana fikra kwamba hakumbuki kwamba kuna ukuta unadondoka, kwa sababu kushotoni kwake anaona pepo, anaona moto, akitazama kulia anaona pepo. Mimi na wewe tukisali, ukitazama kushoto, ukitazama kulia unaona magari yako, kushoto unaangalia akaunti yako imesoma ngapi, kushoto kulia unaona shamba lako, kushoto unaangalia kwenye godauni kuna gunia ngapi kwenye godauni lako. Wahakadha. Ni mtihani mkubwa, tumejisahau. Ipo haja ya kukumbushana haya.